Mtumishi wa Mungu unanisikiliza, umeokoka, hebu hacha hii tabia ya uzinzi. Inawezekana kuna mahali huyaoni matokeo ya wokovu kwa sababu ya dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi imewakosti watu wengi sana. Una uokovu lakini bado unakunywa pombe. Kuna uokovu lakini bado unaendekeza dhambi za uzinzi, dhambi za usherati. Umeokoka wewe, lakini unachotakiwa si wewe, lakini unatakiwa kukombolewa. Maanake kuokoka ni process, lakini unahitaji kukombolewa kutoka katika hivyo vifungo, na unahitaji neno. Nafunga siku 40, natumia maji, hiyo ni dry. Nafunga tatu kavu, nataka watu wakombolewe, si mimi bali roho. Biblia inasema mwili si kitu, lakini roho inauisha, inakupa nguvu. Mwili unaweza kuharibika, lakini roho inachajika, roho inapata nguvu. Ndivyo ambavyo unaona matokeo katika ulimwengu wa roho, ndipo unaona matokeo katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu nimejizabiu na nimejitoa kabisa. Lakini haikuwa rahisi katika kuitwa kwangu. Yalikuwa mambo mengi, kukubali kuacha kitu, kukubali kwenda kudhalulika, kukubali kuacha kazi nzuri yenye mshahara mzuri, kuja kumtumikia huyu Mungu haikuwa rahisi. Kwa watu wengi wanapohisi kuitwa na Mungu, wanahisi wanaitwa tu kawaida. Lazima ukubali kutii, na kukubali kutii, Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Maana unapokubali kutii ndiko Mungu anakutengeneza. Haikuwa rahisi kwenye kufunga. Nilikuwa siwezi kufunga tatu kavu, nilikuwa siwezi kufunga siku 40, lakini naweza nikafunga siku 40 kwa sababu yuko Roho Mtakatifu ambaye ananiwezesha. Ndio maana unaona ukisoma Biblia, Yesu Kristo kabla ya kuanza kazi aliitwa. Biblia inasema naye Roho alimpeleka nyikani ili kujaribiwa. Maana yake nini? Alikwenda kutengenezwa.
E bwana, mbele yako ni mtumishi wa Mungu Pastor Imani kama mnavyomuona, na nimefika hapa nifanye naye mahojiano, ikiwa ndo kwanza mwaka mpya umeanza. Kuna vitu vingi ambavyo wengi wanatamani kujifunza ama kupokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Imani, na imani kabisa wapo vijana wengi ambao wanamtumikia Mungu, yaani wengine ni wachungaji, wengine ni maprofeti. Sasa Pastor Imani anakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo alishawahi kupitia mpaka Mungu akamtoa huko alikotoka na sasa ni mtumishi wa Mungu. Huyu hapa anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Mtumishi wa Mungu Pastor Imani, shalom.
Yes, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Shalom, shalom watu wa Mungu, heri ya mwaka mpya. Ninaitwa Pastor Imani Soko. Ninamshukuru Mungu kuwepo siku ya leo katika PTV. Ninajua kuna jambo Mungu anaenda kukugusa na kuna jambo utaenda kulisikia litakuvusha pale ambapo ulikata tamaa mwaka 2025, lakini mwaka 2026 tumeanza mwaka mpya na mambo mapya na kila kitu kipya katika ulimwengu wa roho. Tunasema kila kitu kinabadilika, kama ulimwengu wa damu na nyama ulivyobadilika, lakini pia hata ulimwengu wa roho unakwenda kubadilika. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya, lakini yakae maisha mapya, yakawe kama kumpokea Kristo, basi ukampokea Kristo. Kama kuna mahali ulikata tamaa kuhusu wokovu, basi ukasogezwe tena kuhusu wokovu katika jina la Yesu Kristo juu mbinguni. Amen.
Amen. Bwana, nimekuja tuzungumze.
Yes.
Na imani kabisa unajua kuwa mtumishi sio kazi ndogo. Yaani hakuna mtumishi ambaye amefika hapo alipofika bila kupita sehemu ambayo ilikuwa inamkwamisha. Labda kwako ilikuwaje mpaka sasa hivi umeamua kumtumikia Mungu? Karibu.
Okay. Unajua katika safari ya utumishi, ina mambo mengi, ina makwazo. Cha kwanza kukubali kutii na kuitwa. Unajua kitu ambacho watu wengi wanashindwa kusikia sauti ya Mungu wanapoitwa. Haikuwa rahisi mimi kukubali, nilipitia katika mambo yangu ujana, ndiyo tumesoma vyuo vikuu, lakini inapofika wakati wa Mungu, unajua ukiwa na kitu cha kimungu ndani. Nikwambie kitu kimoja katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, wakati Musa alikaa kwenye jumba kubwa la Farao, alikuwa ni mtoto wa mfalme ndani, anajua kila kitu, lakini ilifika mahali Musa alimpiga mtu yule Misri, akakimbia akaenda mpaka kwa Midian huko, akaoa Midian Mkushi, akakaa huko, akafundishwa maisha huko. Lakini saa ilipofika Mungu akamtokea Musa kwenye wakati mgumu sana. Biblia inaniambia katika kitabu cha Kutoka ukisoma, wakati Mungu anamtokea Musa haikuwa rahisi. Biblia inasema alipomuona kijiti kikawaka, Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Maanake nini? Lile neno lilikuwa linataka kumbadilisha Musa, kumtoa katika Hali fulani ya ubinadamu kumuingiza katika hali nyingine. Manake Mungu hawezi kukutumia kama ulivyo. Lazima kwanza Mungu akutengeneze, lazima Mungu akuandae, maanake anajua hii safari ina ugumu wake, na ndivyo ilivyokuwa kwa Musa. Kwa katika utumishi kuna mambo mengi, unaweza ukaitwa lakini ukakataa. Musa aliitwa lakini hakuamini kama kweli ameitwa. Musa aliitwa lakini akakataa, akaweka vipingamizi, akamwambia mimi siwezi kuongea, nina kigugumizi. Mungu akamwambia nitachukua ndugu yako Haruni, utakwenda mpaka kwa Farao. Kamwambie Farao kuwa muda wa kuwatoa watu wangu umefika, ukaenda kumtumikia Bwana huko. Lakini haikuwa rahisi. Hata mimi niko hapa kama mchungaji, kama prophet, kama mchungaji, kama apostle, lakini haikuwa rahisi katika kuitwa kwangu. Yalikuwa mambo mengi, kukubali kuacha kitu, kukubali kwenda kudhalulika, kukubali kuacha kazi nzuri yenye mshahara mzuri, kuja kumtumikia huyu Mungu haikuwa rahisi. Kwa watu wengi wanapohisi kuitwa na Mungu, wanahisi wanaitwa tu kawaida. Lazima ukubali kutii, na kukubali kutii, Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Maana unapokubali kutii ndiko Mungu anakutengeneza. Haikuwa rahisi kwenye kufunga. Nilikuwa siwezi kufunga tatu kavu, nilikuwa siwezi kufunga siku 40, lakini naweza nikafunga siku 40 kwa sababu yuko Roho Mtakatifu ambaye ananiwezesha. Ndio maana unaona ukisoma Biblia, Yesu Kristo kabla ya kuanza kazi aliitwa. Biblia inasema naye Roho alimpeleka nyikani ili kujaribiwa. Maana yake nini? Alikwenda kutengenezwa. Alikwenda kutengenezwa. Ndipo hata nataka nikutie moyo, wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye umeitwa, lakini bado kuna mahali unapata changamoto. Wewe ni kijana, una wito ndani yako, lakini hujui pa kuanzia. Anza hapo hapo, anza kujifunza, kubali kutii, kubali kunyenyekea, kubali kujifunza, lipa gharama, anza kujifunza neno, mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe, niko hapa, nimekubali. Kwa sababu watu wengi wanakimbia utumishi kwa sababu wanaona ni kazi ngumu, wanaona kama si kazi. Nikwambie kitu kimoja, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kama unavyoamka asubuhi kwenda kazini, niko na mimi nikihubiri, watu wakiokoka, watu wakifunguliwa, watu wakikombolewa, niko na mimi napata reward yangu, niko napata mshahara. Ndio maana kuna wakati lazima nilipe gharama, nahitaji kufunga na kwenda milimani, nafunga siku 40, natumia maji, hiyo ni dry, nafunga tatu kavu, nataka watu wakombolewe, si mimi bali Roho. Biblia inasema mwili si kitu, lakini roho inawisha, inakupa nguvu. Mwili unaweza kuharibika, lakini roho inachajika, roho inapata nguvu. Ndivyo ambavyo unaona matokeo katika ulimwengu wa roho, ndipo unaona matokeo katika ulimwengu wa mwili, kwa sababu nimejizabiu na nimejitoa kabisa. Kwa hiyo nataka nikwambie, huu ni mwaka 2026, ni mwaka wa kitofauti. Kama kijana ambaye unatamani kumtumikia Mungu, mtumikie katika roho na kweli, utaona matokeo. Kama unaimba, kama ni mtumishi, ubiri gospel, ubiri injili, watu wapate kukombolewa. Unajua saa hizi shetani ana dili na mahubiri, ana shida na maombi, watu wakombolewe. Na watu wamefungwa kiasi kwamba wanashindwa pa kwenda wapi. Unajua imefika mahali unaona waganga wanakuwa wengi. No, yuko Yesu ambaye anatukomboa. Yuko Yesu ambaye alikubali kugharamika, alikubali kudhalulika ili mimi nipate baraka. Biblia inasema atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki baraka zote za ulimwengu wa roho. Kupitia Yesu Kristo kuna ukombozi, kupitia Yesu Kristo kuna baraka. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja, watu wamefungwa, watu hawajui pa kuelekea kwa sababu wameshindwa kupata msaada. Nataka nikwambie mwaka 2026 ni mwaka wa kurejeshwa, lakini mwaka 2026 ni mwaka wa utimilisho na kuziishi ahadi za Kristo na kuwa tofauti. Yes.
Wapo watu wengi ambao wanatamani kumtumikia Mungu. Kuna watu wengine wamejiingiza kwenye mambo mabaya, wengine wamefanya kabisa mambo mabaya, lakini moyo wao unakuwa ni moyo mgumu, hautaki kabisa kumgeukia Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Nini ambacho kinakwamisha hapo?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha saizi usipomtumikia Mungu ni kazi bure. Maisha saizi usipokuwa na Yesu ni kazi bure. Yesu.
Watu wanafahamu hilo?
Ndo na watu wengi tumekuwa tunambeba Yesu. Unajua kuvaa msalaba si shida. Je, Yesu yuko moyoni mwako? Unaweza ukavaa msalaba ukaenda kanisani lakini Yesu hayupo moyoni mwako. Ndio hicho watu wengi tunafeli. Yesu, Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Mungu saizi haishi katika hema. Mungu anaishi katika miili yetu. Mungu anaishi katika maisha yetu. Ndio maana Biblia inasema mimi, yeye ndio njia ya kwenda kwa Baba. Ukimkubali Yesu Kristo, omba lolote utakalo utapata. Maanake mioyo ya watu imekuwa migumu kwa sababu wamekosa neno. Andiko linaua, lakini neno linawisha. Neno linabadilika. Watu wengi wamekosa neno, wamepewa maneno, wamepewa maandiko. Maandiko yanaua, lakini neno la Kristo linabadilisha maisha ya mtu.
Kuna tofauti na neno na andiko?
Yes, kuna utofauti kubwa sana kati ya neno na andiko. Neno ni neno la Mungu. Andiko, mtu anaweza akakupa maandiko tu, revelation yamekuja tofauti tofauti. Unajua ukimpa mtu maandiko mengi, Biblia yenyewe inasema maandiko yanaua, lakini neno linawisha, neno linakubadilisha. Maana unaweza kumwambia neno moja kutoka kwenye Biblia likambadilisha mtu maisha yake.
Neno moja.
Neno moja ambalo ni neno la Kristo likambadilisha mtu kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine, likabadilisha historia ya maisha yake. Lakini maandiko unaweza kumpa maandiko 10,000 na yasimbadilishe. Neno linabadilisha. Yes.
Labda kabla hujaokoka, yani kuingia rasmi kabisa kuwa mtumishi na kumtumikia Mungu kama hivi tunavyoona.
Unajua katika hali ya ujana, katika maisha ya kusoma unapokuwa, unajua kuna wakati muda mwingine nasema kwa nini nilichelewa kumtumikia Yesu Kristo. Unajua kuna wakati mwingine kwa sababu kuna raha. Nilipitia maisha mazuri sana, magumu sana, maisha ya kushika pesa nikiwa umri mdogo. Mimi nishai kutumia pesa zaidi ya milioni 35 kwa siku 25 nikiwa na umri wa miaka 25, nikiwa kijana mdogo sana nilitumia pesa na nilikuwa nafanya project nyingi ambazo zilikuwa zinanipa pesa. Nilikuwa nakula maisha, nilikuwa naweza sehemu kwenda hoteli yoyote hapa town, kuishi popote ninapotaka kwa sababu nilikuwa na pesa, nilikuwa na kila kitu, Mungu alinibariki. Lakini the way Mungu alivyokuwa ananitengeneza, akanionyesha maisha ya raha, lakini baadaye akaanza kugeuza moyo. Akaugeuza moyo. Kwa hiyo nataka nikwambie kijana, ukipata nafasi ya kumtumikia, sio mpaka upate nafasi. Lakini nataka nikwambie, nikutie moyo. Inawezekana saizi bado unaona umri wangu miaka 25, miaka 30 bado, kwa nini niokoke saizi? Nikwambie Yesu Kristo anarudi. Kama Yesu Kristo anarudi kunyakua kanisa, unatakiwa kukaa njia panda. Mtumikie Mungu ukiwa na umri mdogo. Usitake mpaka umri uende na tumtumikie Mungu kwa sababu hatuna vitu, hapana. Tunamtumikia Mungu kwa sababu tuna uwezo wa kumtumikia Mungu. Watu tubadilike na tutembee katika viwango vikubwa Mungu anavyotaka tutembee, na tuyaone matendo makuu ya Roho Mtakatifu yakitenda kazi. Unajua sasa hatuwezi kumuona Roho Mtakatifu kwa sababu dhambi imeathiri mpaka kanisani. Tunaingia kanisani kama fashion na kuna kutoka. Leo hii mtu anaingia kanisani akimaliza anaenda kulala na demu wake na mwanamke wake na hawajafunga ndoa. Si halali, wamejihalalisha wenyewe tu na tamaa zao za mwili. Nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Napenda kuwaomba watu ambao wananitazama sahihi, ambao wananitazama sahihi kupitia PTV. Ninashukuru sana kupata hii nafasi na kutoa hii elimu ya kuhusu wokovu na masuala kadhaa kadhaa ya Kristo na kuhusu kuokoka. Lakini natamani huu mwaka nina jambo langu ambalo nataka kulifanya ambalo litafanyika mwezi wa 3, ambalo natamani kutengeneza partnership ambayo unanisikiliza wewe umeguswa na vitu vyangu, inaitwa Paradise Prayer Conference, ambayo hii Paradise Prayer Conference manake kirefu chake ni prophetic Encounter Declaration of Affirmation by All Spirit. Manake tunataka kuyaonesha matendo makuu ya Roho Mtakatifu yakitenda kazi katika maisha yetu. Maombi ni msingi, na maombi kama ni msingi wa kutengeneza masuala mambo mengi kadhaa kadhaa. Unajua watu wengi tunataka kukombolewa. Hatukombolewi tu kwa hivi hivi, tunataka kuwa na neno ambalo litatupeleka katika maombi. Maombi ndiyo msingi. Yesu Kristo aliomba kabla na kumaliza misheni yake. Kwa huu mwaka tunataka tuombe maombi ya kutosha, maombi ya kufanya declaration, maombi ya kuwa encounter, maombi ya kufanya tuseme tunasema prophetic prayer. Kwa hiyo napenda sana kukusii na ambao unanisikiliza, natamani sana kupata partnership ambao watatembea katika kutusaidia. Maana kuna kusema mchungaji, mimi nina fedha kiasi kadhaa au nina ukumbi, mimi nitatoa vyombo, mimi nitatoa matangazo kwa ajili ya kulifanikisha kazi ya Mungu. Unajua kufanya kazi ya Mungu kuna baraka nyingi sana. Kwa hiyo mimi ninakusii sana ambao unanisikiliza kupitia PTV. Natamani sana natafuta partnership ambao watatembea pamoja na hii huduma, lakini pia na hii program ambayo nataka kuifanya mwezi wa 3 ambayo inaitwa Paradise Prayer Conference Partnership. Njoo uwe katika partnership na uone matendo ya makuu ya Mungu na uone Mungu anavyotembea katika viwango vikubwa, kwa sababu tuna vitu tuvimimisi, tunahitaji ukombozi. Watu wengi wamefungwa, watu wengi wamefungwa, tunahitaji kukombolewa katika hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Kwa Mungu ametupa neema hii, na mimi nikukaribisha ambao unanitazama, karibu katika tujoin pamoja kwa nguvu yako, kunishauri, kusema chochote, jambo lolote, niko kupokea ushauri, nipo kusogezwa katika hatua nyingine. Wewe unanisikiliza, inawezekana unasema mimi natamani kumtumikia Mungu lakini sijui pa kumtumikia Mungu, na kukaribisha, kuna partnership ambayo utakuwa pamoja nasi na tutamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa sana.